Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, hii ni SNS. Na leo niko na Barry Junior all the way kutoka ZANZIBAR. Amekuja hapa, huyu ni miongoni mwa wasanii wachanga kutokea ZANZIBAR, lakini wanafanya muziki mzuri sana. Tulikutana mara ya kwanza, nakumbuka ilikuwa ni kwenye issue ya Zuchu, Homecoming.
Naam. Yeah, homecoming.
Yeah, alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walialikwa, walikwenda pale kwa ajili ya kutumbuiza na nini. So leo nikasema sio shida kwa sababu yuko hapa Dar es Salaam. Tupige story kidogo, mfahamu, tuzungumze kuhusu muziki wake na mambo mengine yote ambayo anayafanya, changamoto pia za wasanii wa ZANZIBAR. Inakuwaje mzee?
Safi kabisa.
Nakumbuka ile siku tumekutana uliniambia vitu vingi sana kuhusiana na namna ambavyo mna struggle ZANZIBAR kupata nafasi na vitu vingine na nini. So far hali ikoje? Maanake ni mwaka jana ile tunakutana eh?
Yeah, hali bado ina mabadiliko yake ni madogo sana kiasi ambacho sasa hivi kidogo wameanzisha, kuna baadhi ya vitu ambavyo wameanzisha
Yeah.
vinaonyesha dhahiri kabisa kwamba kuna mwelekeo wa kubadilisha ile tunavyo mtazamo wetu ambao tulikuwa tuko nao kila siku.
Yeah.
Yeah, kwa hivyo hata hivi leo nafikiri kuna ZANZIBAR Music Showcase ilikuwa inafanyika leo Jumamosi. Kwa hivyo kuna mabadiliko ambayo ni nafikiri yakiendelea hivyo yatakuwa ni mazuri.
Kwa kidogo kuna mwanga unaanza kuonekana. Nyinyi wenyewe mna ushirikiano, mna umoja wa wasanii aidha kama undergrounds na nini?
Kwa umoja hilo bado linasuasua sana kwa sababu na nafikiri ndo kitu ambacho kinafelisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kama tungekuwa tuna umoja, manake ilikuwa ina uwezekano sisi wenyewe tukajisupport, alafu mtu mwingine akiona anakuwa anapata ile imani kuona kwamba inawezekana.
Yeah.
Sasa hiyo inakosekana kwa sababu kuna makundi mengi, yani matabaka matabaka, huyu huku huyu huku. Kwa hiyo hiyo nahisi ndo inasababisha sana.
Nakumbuka Zuchu siku ile alisema kwamba atafanya namna ya kuangalia pengine either kusupport wasanii wa nyumbani kwenu, of course yeye anatokea ZANZIBAR na nini.
Yeah.
Yalifanyika yoyote baada ya ile show ama ndo ilikuwa tu imeenda kimya?
Nahisi kuna watu wanafaidika na hiyo kauli yake na huo msemo nafikiri. Kwa sababu yani sio wote unaweza kukaa karibu naye, unajua.
Kwa nini kuna watu? Yeah.
Yani kuna watu ambao tayari walikuwa na ukaribu naye, wasanii wa kule, for example nani Smiley, wale wakina Smiley hao wana ukaribu naye, kwa hiyo ni wanafaidika na hiyo.
Smile of course alikuja hapa, yeah.
Nafikiri wao ndo wanapata hiyo nafasi sana.
Na kuhusu media vipi? Zinawapa nafasi?
Media za kule siwezi kusema hazitupi nafasi, lakini sijui tunafeli wapi, kwa sababu most of the time nyimbo zinazolia sana ni nyimbo za bara kuliko nyimbo za kule.
Bara. Okay.
Sasa sijui ni production wanahisi labda ni mbaya au labda sijapata jibu sahihi ambalo linasababisha nyimbo za kule zisipigwe au wasanii wanatoa nyimbo mbaya, yani sijaelewa. Lakini ukisikiliza nyimbo za wasanii ni nzuri. Sasa sijajua labda angekuwa wanatupa yale maoni yale kwamba bana
Mnahitaji mbadilishe kitu fulani.
kitu, labda ingesaidia sana. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba unapeleka nyimbo yako inaweza ikalizwa ukaisikia mara moja mara mbili basi.
Basi tena.
Basi tena.
Okay. Sasa hivi unafanya kazi mwenyewe ama kuna watu ambao wanakusupport? Kwa sababu nilikuwa nasikiliza kazi zako. Of course, mimi nimeanza kufuatilia muda mrefu toka tumekutana kipindi kile, nimekuwa naona unanitumia kazi zako mara nyingi sana.
Ndio.
Unafanya muziki mzuri sana. Kuna watu ambao wako nyuma yako ama una push mwenyewe harakati?
Nashukuru. Hapana, hamna hata mtu mmoja. Yaani kuna watu ni ile urafiki niseme kwamba bana huyu umemfuata bana, naomba nise kama hivyo nakuja kwako bro, nasema bana hivi na kitu changu hichi naomba unisaidie kwa hapa na hapa. Yaani ni ile nguvu yangu mwenyewe na pale napoona kwamba natamani kufika.
Okay. Kuna wimbo mpya umeutoa unaitwa Asante, tutakuja kuzungumza baadaye, lakini kuna moja ya nyimbo ambazo ulizifanya unaitwa Sorry.
Ndio, sorry.
Ulitumia cover ya KAJALA. Kwa nini?
Yeah, at that time nilikuwa kuna ile purukushani za HARMONIZE kuwa naombaomba msamaha. Nikaona ile kitu ni sio tu kwa HARMONIZE, inaweza ikawa pia kuna watu wengine wanatamani kuwaomba wapenzi wao msamaha. Kwa hivyo nilichukua nafasi ile kutengeneza ile nyimbo, yani ya ile dakika, zile dakika chache, ili kueleza jinsi gani ambavyo mtu mwingine anaweza akafikisha ujumbe wake kwa kile ambacho anaona amemkosea mpenzi wake.
Na niliangalia hata mashairi pia inaonekana uliimba kutokana na yale ambayo HARMONIZE alikuwa anafanya, kununua magari na nini.
Yeah, nilijaribu kuonesha kwa sababu kuna watu wengine wana omba msamaha kupitia ile alivyokuwa. Kwa hiyo yeye kwa sababu alikuwa ni kioo, watu wengi wanamwangalia. Kwa hivyo nilitumia ile kama njia pia.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi. Wimbo wako mpya unaitwa Asante.
Ndio.
Unaandika mwenyewe nyimbo zako?
Ndio naandika mwenyewe.
Production imefanyika wapi?
Production imefanyika Good Vibe Empire. Kuna studio inaitwa Good Vibe Empire iko Mwera pale. Producer by Homas, huyu ndo ni producer ambaye ananisaidia sana, yani tuko karibu sana, ndo nyimbo hizo zinafanyika pale kwake.
Okay. Nimeona pia imetoka ni video moja kwa moja.
Naam, yeah. Nilichobahatika naweza kasema kwenye kushuti kuna director anaitwa Tarik Graphic. Yeye baada ya kusikia zile nyimbo zangu ambazo nilikuwa naimba na nilikuwa na haso kuhusu kupata video, akaniambia mimi naweza kwa hii project naweza nikakusaidia tukafanya jambo, kwa sababu kunilipa huwezi. Na kweli kumlipa siwezi kulingana na zile kazi zake anazofanya, anafanya nini sana wazungu na nini na nini. Kwa hivyo akanisaidia ile clip ya ile nyimbo ili mradi kudeliver kile ambacho nilikuwa nakusudia kukideliver kwa nini.
Okay. Okay. Video nzuri pia nimeona, audio pia.
Nashukuru.
Unajua unafanya muziki mzuri, nimekuwa nakwambia hicho kitu na nini.
Nashukuru
Kuna namna ambayo pengine unatamani watu wafanye kitu kwenye muziki wako?
sana, natamani sana. Natamani sana kama kuna mtu angeona jinsi gani ambavyo najitahidi na angeweka nguvu yake pale, nafikiri ningefanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu nafikiri sometime kinachoniangusha ni ile kuwa nahangaika sana, nakosa ule muda wa kukaa na kutengeneza mziki mzuri zaidi ambao naufikiria kichwani, kwa sababu mziki unataka uwe na nafasi na muda. Kwa hivyo huo muda unaukosa, kwa hivyo unaambulia kutengeneza kile kitu ambacho kimekuja kwa muda huo. Lakini natamani angekuwepo kuna mtu angewekeza kitu, nafikiri ningefanya vizuri zaidi, kwenye production nzuri zaidi.
Yeah. Okay. Wasanii ambao wanakuja Zanzibar mara nyingine tunafahamu wanafanya shows na nini.
No. No.
Huwa mnatumia hizo platform either hata kuwaomba nafasi ya kufanya nao kazi na nini?
Nafasi tunaomba sana, tunawapigia, tunawafuata, tunaongea nao, tunawapigia simu, tunafanya hivi, lakini inakuja msanii mimi na respect sana msanii, hata kama nikimpigia simu au mtu yoyote ambaye ameshakuwa maarufu, akinikatia au akinijibu visivyo, naona labda pengine ana uchungu na vile labda alivyokuwa anapitia, kwa sababu mimi mwenyewe napitia vile vile.
Kwa hiyo siku ukija kufika pale unaona utakuwa sio kinyonge, lazima wakazie ama ni nini?
No, nahisi na respect kuona labda zile haso zake bado anatamani zimfikishe sehemu, bado anaona kama mimi labda sijapata nafasi ya kumsaidia mtu mwingine na nini.
Okay.
Kwa hiyo huwa na respect tu, nashukuru Mungu kimpigia akinikatia simu nashukuru Mungu, asema okay, ngoja nipambane na hii huko njia nyingine labda hivyo, lakini tunawacheki sana.
Umekuja hapa Dar, ulikuja kwa ajili ya mambo ya muziki ama ilikuwa ni mambo mengine?
Yeah, nilikuja kwa ajili ya kuangalia jinsi gani naweza kuifikisha zile kazi zangu katika sehemu tofauti tofauti hapo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa niko kwa ajili ya hivyo, yani nilikuwa nahangaika huku na huku na huku kwa huyu na huyu, labda kuona kama kuna namna ambavyo naweza nikafikisha kazi yangu sehemu.
Kuna producers wote ambao umekutana nao toka wamekuja hapa Dar?
Naam, nimekutana na J Drama. Nimekutana na J Drama na nilikuwa nimekuja na project yangu kutoka huko. Kwa hivyo nikamuomba yeye anifanyie mixing. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nimempelekea yeye pia amenifanyia mixing nyimbo yangu. Kwa hiyo yeye so far ni producer huyo tu ambaye tayari nimeshakutana naye hapa na SBO.
Okay.
Yeah, SBO, kuna producer anaitwa SBO Manywele yuko hapo Sinza, ndo huyo kidogo bado tunapambana naye.
Tupige story kidogo kuhusiana na Zanzibar lakini pia Dar, kwa sababu wewe upo kule mara nyingi. Kwanza pole by the way, umeniambia wakati unakuja hapo ulipotea. Watu wamekupeleka Mbezi Kimara wakati uko unaenda Mbezi Beach, au sio?
Bwana we. Da, nimepanda nikajua, mimi nimeona Mbezi zile nikajua huko ndo huko huko.
Hii ndo mara yako ya kwanza unakuja bara?
Hapana, sio mara ya kwanza. Actually mimi nimezaliwa Mwanza.
Okay.
Yeah. Nimezaliwa Mwanza, nimekuwa huko, nimesoma huko kila kitu mpaka shule form 4 nimemaliza huko.
Yeah.
Then nika move Tanga. Nimekaa Tanga almost 3 years. Then ndo nikaenda Zanzibar.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Zanzibar sio kwamba I mean, ni nyumbani ama wazazi wako wapi?
Wazazi wangu wako Mwanza, mamangu yuko Mwanza, babangu yeye ndo ni traveler tu, ni mhangaikaji.
Okay. Kilichokufanya ubase Zanzibar ni nini ama ni harakati tu?
Ni harakati za kutafuta maisha, kwa sababu Zanzibar nilibahatika kujifunza mambo ya hoteli, hotel management.
Okay.
Kwa hivyo nilivyoenda kule nikapata nafasi ya kuwa nafanya kazi hotelini. Kwa hiyo nimefanya fanya huko, nafikiri ndo nikawa nimeloea yani.
Bado unafanya mpaka sasa hivi?
Sasa hivi nafanya, lakini Hii low season, kuna low season kidogo pale maeneo yetu ya kazi. Kwa hivyo ni kama vile ukiwa kwenye low season kuna kidogo kuna busy unakuwa hamna.
Ah, wateja sio wengi.
Wateja sio wengi.
High season kidogo mambo ndio yanakuwa mengi.
Yeah.
Low season inaanza mwezi wangapi?
Low season inakuwa inaanza mwezi wa nne, yani inategemea. Unajua sasa hivi kidogo imekuwa tatizo la wageni kuja. Baadhi ya hoteli wanakuwa wanapokea wageni kidogo sana, nafikiri kulingana na zile booking.
Okay.
Yeah, so inategemea na hiyo hoteli yako unaofanya kazi. Unaweza kaa kushangaa kwa hoteli yako zingine zina wageni wengi, zingine ukakuta hamna kabisa, wengine wapo wachache. Kwa hiyo kwa kwetu sisi kidogo kumekutana na janga hilo, yani kumepungua.
Mimi nimeenda Zanzibar mara tatu, lakini mara ya kwanza kidogo sikuwa na experience nzuri, labda kwa sababu ya ugeni na nini.
Ndio.
Nikawa nashindwa hata kupata maeneo mazuri ambayo naweza kusema okay, niende hapa nimepoa, nimekula chakula kizuri. Nakumbuka siku moja tulipelekwa sehemu moja tulikula chakula hicho, sitaki kusema sana, lakini ilikuwa ni noma. Kuna maeneo gani ambayo sasa hivi mtu akisema nenda Zanzibar ni maeneo ambayo unaweza kusema wow, hapa unaweza kaenjoy sana na nini?
Kuna sehemu nyingi sana Zanzibar nzuri, nzuri sana. Hususan nafikiri kwa hiyo famous one watu wanapenda sana kwenda pale Forodhani usiku.
Yeah.
Unajua Forodhani inachangamka sana usiku. Usiku ndio ukifika pale unaweza ukashangaa ukaona he, kumbe kuna hii sehemu iko hivi. Lakini za Paje nani shamba shamba ni kama Paje huku wapi huku Nungwi ni mjini sana hizo sehemu.
Yeah. Okay.
Even though kwa Nungwi sijawahi kukaa ila nimeenda tu, lakini watu wanavyoizungumzia Nungwi iko Zanzibar.
Nungwi iko Pemba ama iko Zanzibar? Okay.
Yeah, iko Zanzibar. Sema imekaribiana sana na Pemba.
Ah, okay.
Kwa sababu wanasema ukiwa Nungwi pale unaweza ukaangalia Pemba ukawa kama unaiona.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sijawahi kuchunguza hilo lakini nasikia sana wanazungumza.
So ukiacha mambo ya hoteli, kipi kingine ambacho unajishughulisha nacho nje na muziki?
Kitu kingine mimi ni muziki na hiyo hoteli tu ndo nachokifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. So nitakachokifanya nitaweka wimbo wake kwenye description hapo, link nitakuwekea. Nenda moja kwa moja kwenye channel yake katazame. Barry Junior, wimbo unaitwa Asante. Wimbo fulani mzuri sana na unaweza ukaangalia pia ngoma zake nyingine ambazo amezifanya kabla ya huu mpya. Utaona ni jamaa ambaye ana talent kubwa sana na nini. Sioni ukishirikiana sana labda na wasanii kina Smile kina nani ambao walau wamepata nafasi kutoka Zanzibar. Kwa nini?
Yeah, unajua kitu ambacho nimekuja kukigundua ni kwamba sio kila mtu anatamani kuwa na, yani kumsaidia mtu mwingine akishapata nafasi.
Okay.
Yaani ni wachache sana huo wanakuwa na moyo huo wa kumsaidia mtu mwingine akishapata nafasi. Whether inaweza kawa kimawazo tu, kwa sababu watu wengi wanadhani kumsaidia mtu inaweza kawa ni financial tu.
Yeah.
Yeah, kumsaidia mtu sometimes unaweza kumwambia tu mawazo fulani, kumwambia bana ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukipita hapo kumfuata yule pale, anaweza kukusaidia kitu fulani. Nafikiri na hiyo ni msaada mkubwa sana. Sasa kuna namna tunawafuata, lakini ndio hivyo matokeo yake yanakuja tofauti kwa sababu yani sijui anakuwa wana maana gani, lakini ndio hivyo kila mtu.
Okay. Sawa, nataka kidogo tu kama utaweza kufanya verse moja ya Asante itakuwa ni kitu ambacho maybe amazing kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Yeah.
Just do it alafu tumalize.
Sawa. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Asante mama kwa kunizaa. And for you my baby, mama watoto toto. Usichoke ni bebe kwenye msoto soto. Leo it's a new day for me. Leo it's a new day for me. Yalopita si mbele, tugange mapya. Yale ya kale nimeshaacha, nimeshaacha. Siku ya leo mimi ni katoto, bado nakimbiza zangu ndoto, ingawa dunia bado msoto. Oh, oh, oh. Ni kama hivyo.
Bwana anaitwa Barry Junior, wimbo unaitwa Asante. Nadhani amekuonyesha kidogo kwenye kile ambacho amekifanya kwenye wimbo wake mpya. So wimbo uko hapo kwenye description, nenda katazame. Kama una chochote cha kumshauri, kumwambia, kumsupport, basi utamaliza huko kwenye YouTube channel yake. Mzee, kila laheri. Na mimi tutakutana next time hapa tena ukiwa ushapiga step fulani labda kwenye music, au sio?
Asante sana. I hope so, I hope so.
Yeah.
Yeah.
Ukienda Zanzibar wasalimie wana wote. Nakumbuka siku ile nimekutana na ulikuwa wewe na nani mwingine?
Nilikuwa mimi na YD.
Ah, yeah.
Yeah.
Wape hai sana washikaji wote ambao wanapambana kwenye muziki kutoka Zanzibar.
Kweli kweli, asante sana.
Alright, mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.